Kitendo cha kupandikiza mbegu ambacho kimeenea nasikia katika European country, sawa? Sababu European country hivi sasa wanamume hawapo, wanamume European country hawapo kwa sababu kuna mashoga tu kule hivi sasa. Kwa hiyo hawazai. Wewe unadhani shoga ana mtoto? Hawezi kuzaa, hawezi kuzaa. Unaona? Kwa hiyo sasa kama ni wanandoa, ndoa ya halali ya kisheria, tatizo la kuto kupata watoto limepelekwa kwa wanafamilia likazungumzwa na akaitwa shekhe naye akashirikishwa katika hiyo kesi, basi watakwenda kwa dokta. Watakapokwenda kwa dokta, wanandoa wote na familia, upande wa mwanamke na upande wa mwanamume, watakwenda kwa dokta, wataeleza hii taarifa kwamba bwana huyu na huyu, huu ni mwaka wa tatu au wa nne au wa tano hawajapata mtoto, ndoa inafika pahala inacheza cheza, tunaomba ushauri wako. Dokta atakuwa na maswali yake kidokta, atawauliza sawa. Kwa hiyo akikuta kuna tatizo, wanandoa wao kama wao, mwanamke atachukuliwa sperm zake, yani maji yake ya kike, kitaalamu dokta wenyewe anajua, na mwanamume atachukuliwa, hao ni wanandoa, yatapelekwa sehemu ambayo ni salama, haitochanganywa na maji mengine. Dokta mwenyewe atajua kwa muda gani itakuwa tayari, kisha yatakuja yatapandikizwa katika tumbo la huyu mama. Ile mimba ikishika ni mimba ya halali na yule mtoto ni wa ndani ya ndoa, lakini kwa sharti wawe ni wanandoa na sharti yawe yale manii hayajachanganywa na manii ya mtu mwingine. Kwa namna hiyo yule mtoto atakuwa ndani ya ndoa na ni mtoto wa baba kisheria. Lakini kama manii yale yamechanganywa na mwanamume na mwanamke ambao hawajaoana, yule mtoto akipatikana ni wa nje ya ndoa, na kile kitendo cha kuchanganya manii ya mwanamume na mwanamke hawajaoana, wanahesabika wamezini kwenye mashine. Wamezini kwenye mashine, yaani mashine ndio imemzini mwanaume ikamzini na mwanamke, alafu ikatoa mimba. Sawa. Kwa hiyo hiyo haikubaliki, lakini kwa sharti wawe ni wanandoa ya halali, na kesi hiyo kwanza, kabla ya kwenda kwa dokta, ipelekwe kwa wanafamilia, isikilizwe vizuri na aitwe shekhe, aisikilize ile kesi, shekhe atoe maelekezo yake, naye akiona imekuwa ngumu sana atamwita shekhe mwenzake, amwambie bwana, kuna moja mbili tatu, naomba na wewe usaidizi wako kitaalamu, mwenzangu unasemaje? Baada ya hapo watakwenda kwa dokta, lakini yale maji kisheria dokta aambiwe na aapishwe. Dokta, mania huyu ni ya mke wa ndoa na huyu mume wa ndoa, tunakuomba usiyachanganye. Kama ukichanganya manii haya ya wanandoa na mwanamume mwingine au mwanamke mwingine, basi kitakachokupata Mungu mwenyewe anajua. Dokta aambiwe, sio mkwara, aambiwe. Na kweli akifanya ujinga wake, dokta anaweza akakuta kabaguliwa. Kwa hiyo kama itachanganywa manii ya wanandoa wao kwa wao kisheria na yakawa chini ya usimamizi kisheria, dokta akamwogopa Mungu, yakatoka vile vile, kisha akaenda akayapandikiza katika uzazi wa yule mama yule yule wa ndoa, ile mimba ni mimba halali na yule mtoto ni wa ndani ya ndoa. Kinyume cha hivyo itakuwa ni zinaa.